Tumerejea tena katika sehemu ya 73 katika picha waleta Mastermind na Make DJ mitamboni wa Homeboys Family Next Level Studio, sambamba zaidi na White for Real. Kila siku ya Jumatatu hakikisha unakuwa wa kwanza kujipatia movie zetu zote kali pale kwa mzee mzima Bwana White. Ehe, vigongo vya maana sana pale. Lakini pia bila kusahau tupo sambamba na jamaa wangu wa karibu sana, kipenzi cha wengi ndani ya Moshi pale, wanamuita DJ Chazi Studio, habari ya mjini ndani ya pale Kiborloni, kwa huduma bomba zaidi za movie. Pia ujamaa anauza flash disk, memory card na pia anakodisha vyombo vya muziki kwa ajili ya tafrija mbalimbali. Huduma M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na huduma nyingine nyingi za kimtandao utazipata pale kwake mzee mzima bwana DJ Chazi Studio. Kumbuka yupo ndani ya Moshi Kiborloni pale sokoni, lakini pia yupo Kindi Kibaoni, Kindi barabara ya simu na pale Kindi Miwaleni, bila kusahau ofisi nyingine ipo pale Bomambuzi mkabala na Kokodame Bar. Huduma bomba, mtembelee ujamaa. Lakini pia namba zake za simu 0753 776503 kwa maelezo zaidi na zaidi. Popote pale ulipo ndani ya Tanzania unajipatia huduma bomba na za uhakika pia. Tusonge mbele zaidi. Sehemu ya 73 ni 73 73, bonge la picha waleta Mastermind. Hii hapa tena mzee Nasoro, pia tupo sambamba nawe, ni ndani ya pale Manyoni Singida. Tuna mzee mzima bwana BM matelefoni Next Level Studio ndani ya Dar es Salaam Kigamboni, lakini pia tupo pale Arusha Sakina Kwaidi. Huduma bomba zaidi, tutembelee mapema upate vitu vilivyo bora zaidi na vya uhakika pia. Tusonge mbele katika mashine wanaita Mastermind 73. Sasa wakati huo wanazidi kuzungumza, mlangoni binti yupo.
这是
Sasa mzee mzima anataka kufunguka siri nzito, anasema mimi nipo tayari kwa lolote, nipo tayari kukusaidia kwa lolote lile. Lakini binti alimwambia subiri kwanza. Akahisi mlangoni kuna mtu, na ni kweli bibi alikuwa yupo mlangoni. Binti akagonga mlango,
进来。
karibu. Akakaribishwa moja kwa moja, akaingia ndani.
田小姐，
Ambia madam, nafikiri muda umefika, unahitajika kuweza kushuka chini kwa ajili ya tafrija, muda umefika. Basi bibi akachukuliwa moja kwa moja anashuka kule chini katika tafrija ambayo imesheheni waandishi wa habari na baadhi ya wageni mbalimbali wa muhimu ambao walikuwa wameweza kualikwa katika siku hiyo, kwa sababu ilikuwa ni siku ya muhimu sana kwa binti. Na kumbuka Jero Tagoni pamoja na Jero Feng wote wana date na mtoto wa kike, wote wana mahusiano na binti wanamuita
请，接下来让我请
Madam Lee. Basi wakati huo yule sekretari anasema, jamani, nafikiri muda mwenyewe, nafikiri msanii wetu kipenzi chetu ndio muda wenyewe anakuja. Anakaribishwa, waandishi mbalimbali wa habari wapo pale. Binti akakaribishwa.
大家好，心儿，
Nashukuru sana na niseme asante kwa nyote mlioshiriki katika siku ya leo.
今天
Ni furaha yangu mimi na ni furaha yangu kila muda kusema asante kwa nyinyi nyote mlioshiriki.
满英电影公司大会，感谢各位嘉宾，
Sina chochote cha kuwalipa wala sina chochote cha kuwapa, lakini furaha yangu ni kuona nyinyi wote mmehudhuria katika pati yangu hii.
感谢领导
Sikutegemea.
将成立
Na siku ya leo nafikiri wote mtakwenda kusikia nyimbo ambazo nimezitunga kwa ajili ya nyinyi wa ndugu zangu wa China ambao mmepita katika shida kila siku.
的生活
Naamini zitakwenda kuwatia moyo na mtakwenda kuona kitu kingine kikubwa zaidi.
还一些，
Ndugu yangu, siku hiyo mji mzima umefungwa vipaza sauti, wakiamini kwamba binti leo anakwenda kuwapa burudani na kuwatia moyo kutoka katika dimbu zito hili.
我也会承担重要。谢谢各
Kwa hiyo nafikiri ya kwamba nyimbo hizi nimezitunga kwa ajili ya nyinyi nyote ambao mnaishi katika mazingira magumu na mnateseka kila kuitwapo leo. Nataka kuwathibitishia kwamba serikali ya Japani sio serikali mbaya, sio serikali ambayo ingeliweza kuongoza kimabavu na mkashindwa kuweza kupata uhuru wenu.
位，拍出更多更好的。
Naamini sasa leo mtakwenda kupata burudani zaidi. Binti kashukuru waandishi wa habari. Sasa ikapigwa tepu mzee.
来，田心儿小，
Sasa nafikiri ni wakati wa kumwachia DJ atuwekee ngoma sasa tupate kusikiliza masongi.
请。
Kapigwa biti mzee. Aha, Jero Tagore akuja kushuhudia mambo jinsi yalivyo. Ngoma zinaanza sasa.
Ghafla mkanda ukajiruwaindi.
调虎离山，
Kaanza kusikia maneno ya kipumbavu yanazungumzwa.
山的人
Jinsi binti alivyokuwa akitongozwa nao wanaume, alivyokuwa akizidi kupigwa swaga.
钢刺果然。
Waandishi wa habari wanashangaa nini tena hii?
这目的
Vipaza sauti vyote vya mjini, sijui wapi wanashangaa, maneno gani tena?
他现在
We subiri usirekodi. Jero Tagore anasikia sauti yake tena huko. Jamani nini tena hii? Kikao kikaribika mzee, ile party karibika. Binti
公子为什么这样子？
mheshimiwa,
小权心，
门英那边出事了，
taarifa kwa zimeharibika eti.
小倩倩这个场合，
Nini tena kimeweza kutokea?
不能让任何人出场。刚才你说
Watu hawaelewi elewi mzee. Jamani nini hii? Nini?
田小姐，
Sekretari akamwambia binti akamwambia tafadhali, sasa inabidi uondoke hapa maana ni hatari. Ni hatari. Toka hapa. Sepo atakuua. Akamchukua binti akamtoa upande wa pili. Sasa anamtoa upande wa pili. Kumbuka kina Chenze Tayo wote hapa. Akamwambia tafadhali naomba uondoke hapa. Ukiendelea kukaa hapa waandishi wa habari watakuwa na wananchi pia watakupiga. Ondoka. Sasa anamshawishi. Jerry Tagore anasema hiyo tepu ikatwe. Huo muziki uzimwe. Anawahi sasa kwa MC kule kwa DJ.
你们几个
Zima! Zima kila kitu. Hamna chochote mzee. Akawahi kwa DJ mzee. Hey, haraka haraka mputa mputa. Akaenda kazima mzee, akakata kata kila kitu. Hey. DJ huyo hapa, we mpuzi.
我刚把
Nasema mimi sijui yenyewe nilikuta tepu ipo hapa nikaweka.
还没脱，
Sikujua kama ilikuwa ina mambo hayo.
这
有什么人？
Kwamba unacheza na akili zetu eh? Eh?
林小姐来过。
Anasema mimi mwenyewe sijui. Chinga. Ameshakwisha kuharibu kila kitu. Binti ameonekana dhahiri shairi anashirikiana na Wajapani. Sasa huyu jamaa akaita kikao cha waandishi wa habari. Sasa sikilizeni.
大家听我说，
Tayari kila kitu umeona. Inaonekana kwamba binti ashirikiana na sisi. Binti yupo upande wa Wajapani. Na ndio sababu amekuwa akijitetea na kuona serikali ya Kijapani ya kwamba haifanye manyanyaso juu yetu. Sasa tumeshakwisha kuona. Sasa ni kurusha taarifa kujua kwamba yeye anashirikiana na Wajapani. Sawa? Mimi mwenyewe ni mwandishi wa habari, nafikiri nitarusha taarifa zote zinazomuhusu ya kwamba huyu hana uchungu na nchi. Anashirikiana na watu kwa ajili ya kuweza kukuza brandi yake. Anashirikiana na watu wabaya kwa ajili ya kuweza kuinua muziki wake. Sasa nafikiri huu ndo muda wa kumchafua katika magazeti. Yeyote atakayemuona amuone kama ni kituo cha polisi, ni adui wa nchi. Waandishi wa habari wanasema nafikiri ni kweli. Ameenda, anasema pita huko amekimbia. Kaambia sawa, hamna shida. Nyie msijali. Kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba mnawahamasisha wananchi ya kwamba huyu mtu sio mtu mzuri.
直接去六扇门堵他们。就是。
Sasa waandishi wa habari akaingia kazini mzee. Wanataka kuthibitisha hili swala.
事成了，多少车？
Vipi?
按计划行动。
Sasa wakajigawa kwenye kazi mzee.
好，走。我会有他的安排。
Vipi?
老子，
Bibie ana kamfuata Chenzetai.
我拿
Hatamani kumuona Chenzetai na kwenda kipupapupa. Kamuaga kwanza, anampenda. Hatamani muda wote asimuone anaingia katika hatari. Wakati sekretari kamtoa meneja wake, kamtoa kiongozi wake.
我在等一下，
Kamwambia sasa kilichopo hapo imeshatoka nje. Tafuta sehemu ya kukimbilia. Kwa sababu watu wakikuona hakika watakumaliza.
上车。
Akaja akaingizwa kwenye gari huku maskini ya Mungu kaingizwa kwenye gari katika karandinga.
他就是我。
Kwambia tayari nimeshamweka mtu wenu huko, sasa ni nyinyi kufanya mambo. Kaekwa kwenye karandinga ya polisi. Chenzetai kampandia huko huko. We, tulia hivyo hivyo ulivyo. Usilete ubishi. Leta ubishi kichwa huna. Gari zikaondoka mzee mzima. Kumbuka zigari tayari walikuwa wameshakwisha kuziteka mapema.
不住了。
Kwambia sasa naomba utulie hivyo hivyo na ushirikiane pamoja na sisi.
护理的保险，
Kama utoshirikiana pamoja na sisi, leo leo tunakumaliza.
走一趟。
Binti anataka kusema kwambia we na kugawa vipisi sasa hivi. Tulia.
淑子小姐，
Yaani usije ukajaribu kunyanyua mguu wako wala kusepa popote pale. Yeah. Kajikuta kaekwa chini kitimoto mzee. Sasa hapo ni popote pale wanapokwenda wataenda pamoja naye. Waandishi wa habari wanamkimbilia. Subirini, subirini. Wakijua kwamba ni gari ya bibie yule msanii, kumbe ni gari ambayo bibie Welong au Anaa yupo pamoja na mabodyguard.
咱们给的呗。
Waandishi wa habari, subirini, subiri utueleze, subiri utueleze. Wapi? Sasa wakati huo bibie karudishwa kambini. Ameshakwisha kumtorosha. Shakwisha kumtorosha binti.
我们现在要护送田心儿小姐。
Ulinzi uliopo hapa ni wa hatari.
是宪兵队住的人，
Melinda kinyama nyama.
朱总交代了。
Sasa binti kumbuka ndo anafahamika katika upande wa kambi na walinzi wengi wanamfahamu kwa sababu wanajua kabisa yeye anaishi pale kambini.
见了田心
Kwa hiyo popote pale anapopenya basi walinzi huwa anawaeleza tu na wanampa kibali cha kuweza kupenya. Sasa anataka kuweza kuwatoa watu hapa kambini kwa sababu endapo atakuta huku ndani atakuwa ni hatari zaidi.
如果动了，时间来不及了，
Anasema tafadhali nifanyieni haraka nipite hapa.
放行。
替我拦住后面追上来的人，不要开枪。
走吧。
Bibi akarudi kwenye gari, geti likaruhusiwa.
走。
Twende. Geti likaruhusiwa, akaruhusiwa kupita. Waandishi wa habari subirini basi. Gari kasepa namna hiyo. Sasa huko Chenze Tai anazidi kusonga mbele na binti. Anazidi kusonga mbele mzee. Kaletwa moja kwa moja mpaka hapa. Tulia.
放行。
Naomba tafadhali usifanye chochote. Chochote usifanye.
田小姐，
麻烦您了，把门打开，我们要出去。拦住后。
Binti gari imembeba binti. Walinzi wanamjua binti na wanamfahamu vizuri. Kamoji binti pale vizuri, yupo fresh. Kaingia ndani. Sasa kwa mzee mzima bwana Jero Tagoni. Mpaka sasa hivi hajamuona binti.
大佐，门到房上，
Mheshimiwa, nitafuta kila sehemu binti hatujamuona. Sijui ni wapi alipokwenda.
带着田小姐从后门
Kila sehemu nimemtafuta, binti hayupo.
没走动。
Anasema ndio mheshimiwa, binti hayupo.
马上给城门
Sasa atafutwe popote pale, atafutwe. Sajamino na Tagoni wakaingia ndani. Taarifa huku nako zinakuja, mheshimiwa, binti ametafutwa kila sehemu, haonekani ni wapi alipo.
刚收到消息，南门和
Nini?
不准任何
Hayupo.
南门走的车，小姐的助理，西门走的车。
Anasema ndiyo hayupo. Ametafutwa kila sehemu ndani, hayupo. Ehe.
明知道我守在
Sasa hii ni hatari. Kama binti hayupo kambini, yawezekana ameshakwisha kutekwa.
刚走的人有可能从南门出，
Sasa hakikisha unaandaa kikosi cha kutosha moja kwa moja kuweza kumtafuta mtoto wa kike.
西门搜索，快！
Katoa na oda mzee, vikosi vifunguliwe viingie porini kwa ajili ya kuweza kwenda kumtafuta binti. La sivyo itakuwa ni hatari. Wakati binti ameshakwisha kutoka katika vizingiti vyote vya kambi, ametolewa pembezoni kabisa mwa mji. Jamaa alikuwa akienda akidondosha dondosha vitu. Bibi alikuwa anaenda akidondosha dondosha ni vitu ili kuonyesha kwamba njia hii hii ndo amepita. Sasa jamaa hajui chochote. Kumbe kila akienda anadondosha map. Dondosha kitu. Sasa huku jamaa anazidi kufuatilia, yupo na kikosi cha hatari, wanafuatilia labda huenda wakaona ni wapi binti alipoelekea. Jamaa kashuka kwenye gari anafuatilia fuatilia, akakuta ile map, ni dira fulani hivi. Mheshimiwa, kuna hii hapa. Alipoitazama tu hii anaikumbuka.
数字的，
Anasema inaonekana binti kapita njia hii hii.
顺着这个方向。
Kapita njia hii, tufuatilie. Washa ndinga. Amepita njia hii. Binti alikuwa akizidi kusonga mbele, anadondosha kitu njiani. Kwa hiyo wanajeshi wanapokuja nyuma wanajua kabisa ni wapi binti alipopita. Sajero Tagoni pamoja na kikosi chake kingine pia wakatoka kambini, wanafuatilia, wanakwenda kumtafuta binti Kimada. Sasa walikuja moja kwa moja mpaka katika hazina, ambapo hapa binti ndipo huwa anahifadhi vitu vyake. Leza leta pua, mzee mzima akatingishiwa na Chenze Tai.
开门。
Haya, nifuate. Nifuate, nifuate.
到的这儿，
Nafikiri hapa ndipo hazina ilipo.
我没有钥匙。
Lakini sijajua unataka nini. Jamaa akatoa signal, akawasachi kwanza walinzi, kapata key, ufunguo. Akafungue mlango kule. Kamtuma mzee mzima ule Taylor. Yes, kaenda kufungua mlango babako. Haya, twende ndani. Yes. Binti akaingia ndani namna hiyo. Huku kuna hazina ya hatari. Ndiko mahali binti huwa anahifadhi dokumenti zake mbalimbali na vitu vyake vya muhimu.
Mheshimiwa, inaonekana hapa pamepigwa bonge la loki. Toa loki hapo. Binti ufunguo waga na ufichaga kwenye nywele mzee. Kaingiza kwenye nywele akatoa. Katoa key. Kaanza kusokota mzee mzee. Kumbuka inafunguliwaga na pini maalum. 40 ndo pini yake mzee. Kaweka pini akaweka ufunguo pale. Dude dude wala likafunguka, huku kumehifadhiwa tepu za maana.
老程，把咱们准备好的东西拿进来。
Sasa kabaki naye hapa, nataka kumhoji maswali.
人才，对一点都不绅士。
Anasema sijajua unataka nini kwangu. Hem, niambie unataka nini?
可我现在
Anasema najua upo karibu sana na viongozi wa Kijapani.
蛇蝎心肠，
Sasa nataka tushirikiane sisi kwa pamoja kuangamiza, kutoa serikali ya kidikteta. Tuitoe serikali ya kidikteta madarakani.
铁雷都安排好了吗？
定时炸弹，10分钟后自动爆炸。如果有人想拆，剪错铁丝，倒计时马上结束。
Sasa
铁雷兄弟，真不是盖的。
katika ile hazina wakatega bonge la bomu.
拿进来，一起炸了。
Wanataka wa destroy kila kitu hapa. Binti kaleta noma mzee. Wewe. Hey!
别动！
Wewe tulia. Binti naye si haba.
满意。
Kwambia tulia wewe, wacha wenge. Kileta ujinga nitakusaga vipisi vipisi sasa hivi. Tulia. Kampiga na loki kabisa, piga pingu kwa sababu mwanamke inaonekana tayari kabisa ashaanza kuleta ujinga.
人你也看见，
Kabisa sikilize. Huwezi ukabaki salama. Kivipi?
叫武田先生的
Usinichimbe mkwara wa ajabu ajabu, nitabaki salama na wewe lazima utakufa katika siku ya leo.
很多
Hakika na kuhakikishia 100%.
个
Sitokuacha salama. Na hii hazina yote nakwenda kuisambaratishia mbali.
年前到达东北，
Wewe pamoja na hao hichi kikundi chako cha kibandidu, serikali inayojiongoza kimabavu, hakika
为什么就是？
自知
ninakwenda kuisambaratisha na nitahakikisha kwamba Wachina wanakwenda kuishi kwa amani na upendo.
少梅的视线。
Sitorudi nyuma wala sitokatishwa tamaa na mtu yoyote.
哦，我错就错在，
Ambia, kwa hiyo kwa namna moja unajiamini, si ndio?
不是，
Unaamini kile ambacho nakifanya, si ndio? Anasema ndio.
当初你为了
Naamini katika siku ya leo nitakwenda kudhihirishia umma nini ambacho nakihitaji.
放过价值，他还能。
Nataka amani. Nataka wananchi wa China waishi kwa amani, wasiteseke.
是不行，可以后
Ambia, jitihada zako nzuri kweli yani.
就不好说了。
Lakini siamini kama utafanikisha.
你今天是死有。
Anasema siwezi nikawa kama wewe unayedanganywa na vitu vidogo vidogo, mwisho unasaliti nchi yako.
嗯，
Unaona wananchi wako hawana sababu yote kuendelea kuishi, wewe ndo mwenye sababu kuendelea kuishi. Sitovumilia. Kamfunga binti pale, tayari ameshakwisha kutega bomu, akaondoka zake. Bomu ili huku mzee limetegwa bonge la bomu. Wakati wazee wazima wanazidi kufuatilia, gari zinapigwa fimbo kwa porini kinyama. Sasa turudi katika upande wa pili huku kwa bibi. Shakwisha kusaidia, umetoka nje kidogo ya mji.
看着我干嘛？
Vipi?
你跟少卿姐长得一模一样。
Bibi Yana, ukipenda mwite Wenlong, akiwa sambamba na binti mpenzi wake na mzee mzima wanachenza taya wa zamani, walikuwa wakizidi kuzungumza na piga piga story mbili tatu.
看，我见过他。后面有车追上来了。
Lakini kwa nyuma, ndugu yangu, magari yanafuatilia. Ndinga zinakuja za hatari. Hello, ni kizaza. Cheki hizo ndinga baba.
老板，他们就在前面。
Soja Mino akiwa sambamba na General wanafuatilia babla yake. Yedid, cheki hicho kikosi mzee. Walikuja moja kwa moja mpaka katika upande wa pili. Hichi ni kikosi cha General Feng, kimetia timu. Wewe subiri kwanza.
是田小姐。
Kasambaratisha ulinzi kila sehemu. Hakuja amekuta binti kafungwa mlangoni pale. Kafungwa.
松田，
Le pingu ikakatwa na bastola baba.
你没事吧？
Vipi, upo salama?
钢子在里面了，没有时间了。电影的拷贝还在里面。
Binti akamkimbia mzee. Anawahi kule. Sasa wakati bomu limefika asilimia zote. Inakwenda kukamilika 90 mzee, bonge la bomu. Bonge la mlipuko. Binti kasambaratika.
是吧？
Mheshimiwa. I say, mwanamke ampendaye kwa dhati anakufa mbele ya macho yake ndugu yangu. Kalipuka. Alimwita Shonya.
Kalipuka mbele ya macho yake akiwa anaona hadi chozi limtoka mzee mzima, chozi limdondoka. Hii yote ni kwa sababu ya kuficha aibu. Angewaeleza nini wananchi? Wananchi walikuwa wakiamini ya kwamba anawawakilisha vizuri, lakini kumbe alikuwa akishirikiana na mabandidu.
马上通知小区，
Anasema hamna, haiwezekani akafa hivi.
查清楚。嗨，
Sasa jamaa anaahidi atafanya mambo. Chozi la mdondoka mzee. Wakati wazee wazima wameshakwisha kusonga mbele, wapo mbali kinyama. Kina Shugnia, Jianju Zabo, Dongli na wengine wengi, Bibi Ana, Shuya Juna, wote sema sasa hapa tutafute njia ya kusepa.
带着两卡车的士兵，走不了。你们走，我断后。去上了我爹。安娜，快走！
Twende, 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 twende. Wazame porini huko, sababu bila hivyo takuwa daktari.
动的。
Watoto wa kike wakatangulizwa, wanasepa namna hiyo, wakaacha gari hapo, wakazitelekeza hapo gari, wakasepa. Sasa kikosi cha mzee mzima bwana Tagoni kinafika hapo, akakutana na gari ya Kijapani. Si wakashusha kikosi kwenda kukagua hii gari imebeba nani. Haraka na upesi wanawahi kwenye gari. Kwenda kwenye gari, gari zote mbili hazina mtu wote, hazina kitu.
8个。
Jinga. Ghafla pale pale mzee mzima kumbe hakwenda mbali. Wale pale kamata. Sasa poporini pakawa na varangati. Watu wanaanza kutimuliwa bereta bereta, chuti chuti. Yedede. Haya sasa. Wanaume wanaanza kuandama vikali, chuma chuma baba. Haya. Mambo ni mukide mukide. Namna hiyo. Sasa ni katika harakati za kuweza kujisaidia kwa sababu ni hatari. Binti tayari ameshakwisha kujiua. Hello. Vita. Bablai, mambo ndivyo jinsi yalivyo na mambo jinsi ndivyo yanavyozidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Nikukumbusha nikwambia kwamba hiyo ni sehemu ya 73 katika picha waleta Mastermind sambamba na Make DJ mitamboni, Homeboys Family Next Level Studio zinazidi kuwakilisha vyema. Nikukumbusha twende sambamba katika sehemu inayofuata, tukajue mengi zaidi katika varangati hilo. Vipi hiyo game inakwenda kuishaishaje? Ehe, binti tayari ameshakwisha kupoteza maisha. Je, watamgundua ni nani aliweza kutoa siri zote? Ni nani aliweza kusababisha mambo yote haya? Twende sambamba tukafahamu katika sehemu inayofuata, yapo mengi zaidi tunakwenda kuyajua na tunakwenda kuyafahamu. Endelea kubaki na mimi upate burudani zaidi na zaidi. Twende sambamba katika sehemu inayofuata. Ciao.